Ruto. Tukiondokea hayo ni kuwa viongozi wa Linda Mwananchi katika kaunti ya Kakamega wametishia kuandaa maandamano kuzuia mkutano wa wandani wake Rais William Ruto unaotarajiwa kufanyika mjini Kakamega siku ya Jumamosi wiki hii. Viongozi hao wakiongozwa na Brian Lishenga wamewataka mbunge Junet Mohamed na mawaziri Opiyo Wandayi na John Mbadi kuomba msamaha kwa vurugu zilizoshuhudiwa katika mkutano wao wa Homa Bay siku ya Jumapili iliyopita. Viongozi wa Kenya Kwanza wakiongozwa na Farouk Kibet na Opiyo Wandayi wanatarajiwa kufanya mchango kwa waendeshaji wa tukutuku mjini Kakamega siku ya Jumamosi.
The distancing ama the
Nitaongea juu ya kukashifu violence.
We want a statement from John Mbadi, Opiyo Wandayi, and Junet Mohamed, distancing themselves from the actions of Gladys Wanga, who is the national chairperson of ODM, and Peter Kaluma. We as Linda Mwananchi Kakamega, in the absence of distancing themselves and condemning Governor Gladys Wanga, who is the national chairman of ODM, will hold peaceful demonstrations on Saturday in Kakamega town in protest of the ODM party for not distancing itself from what happened in Homa Bay.
Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amekuwa akikuja Western kila mara na tunamkaribisha. Lakini ni aibu sana mtoto wa Raila Amolo Odinga, Edwin Sifuna, ameenda na amezuiliwa. Kabla mkuje muombe msamaha kwa ile kitendo mmefanyia kijana wetu Edwin Sifuna. Sisi tunawakaribisha na tunaambia mkuje, Mbadi mkikuja, kabla mfike tunaomba muombe msamaha kwa ile kitendo ilitokea huko, ndio tujue nyinyi na Gladys Wanga mfanyi kazi kwa pamoja.